Debra kwenye timu yako.
Sasa wewe unamwonaje yule? Sio Debra bwana wewe. Vipi bwana? Yule sema Emmanuel Petit, kati yenu nyinyi nani alikuwa kazaliwa? Emmanuel Petit anacheza mpira.
Faransa.
Nani alimuona? Wanakula Brazil tatu. Emmanuel Petit anatingisha namna ile, ndio yule pale mtoto. Unasemaje? Una jingine? Ndio yule mtoto pale Emmanuel Petit.
Ateba leo kafanya balaa naye pia.
Sawa, si ndio wachezaji wetu? Na kilichonileta mdogo wangu leo nikwambie mwandishi wa habari ni yule Ateba. Nilikuwa nataka nimuone mwenyewe uwanjani anafanya shughuli gani. Sumaiona shughuli mpaka wamemkita pale. Unataka nini tena?
Kwa yule hata Dube anusi.
Sasa natafuta nini Dube? Sikiliza mimi nikwambie, sisi hatuchukui wachezaji ferere. Sijui unanielewa?
Elewesha kwa pelele.
Ferere si bure. Nani kavunja mkataba? Wale wote wamevunja mkataba pale. Nani amechukuliwa bure? Nisaidie, labda mimi sijui. Nani amechukuliwa bure pale? Simba wamevunja mkataba, Yanga hawajavunja mkataba mchezaji yoyote yule. Wote wamechukua bure. Chama hizo bure mtazama. Haya, huyo nani Dube?
Bure.
Sasa bado unaniambia nini? Si wote wale hela ile.
Bareke.
Kumbe wewe mwenyewe wengine unajua ile yote blaza hela. Leo sintoweza kuongea. Na kwanza mmenivamia mimi naongea na Chagamba. Yaani nikiwa nimetulia na Chagamba, yaani anaponiuliza mimi ndo naongea vizuri. Hapa sasa hivi siwezi. Sura yangu ina aibu kwenye macho ya watu wengi, na ndio maana unakuta naongea na Chagamba.
Sasa pale ulikuwa unaelekeza pale kijiji rudi nyuma.
Sasa na mimi si mwana Simba, kwa nini nisielekeze? Maka nilimwambia kijiji mkute huyo. Amkute aende akapumzike kule, si tufurahi.
Lakini mpira fair play mzee zaidi.
Sawa, fair play wao nifunge ndio fair play. Fair play yenu huko, sio hapo na Simba. Sisi tunataka mafanikio babu. Nataka nikwambie hivi, leo hii Simba mmeiona tumecheza na kilabu barani Afrika kikubwa. Tunaambiwa sisi tuna watoto wadogo. Mmewaona? Watu wanafikia sehemu wanakosa hata jinsi ya kucheza mpira. Lete.
Lakini mzee Saidi, pungufu kwa Al Hilal, lakini Simba kama imekuwa na wakati mgumu kupata mabao ya ushindi leo.
Kwani first 11 umeiona? Sisi tumekuja kwenye burudani. Unajua tuna safari ya kwenda kwenye mashindano makubwa, si ndio? Tunakwenda kucheza ugenini. Sasa tumekuja kuipima timu. Je, timu yetu itatufikisha tunakokwenda kwenye ahadi? Sisi sio kama wale wengine wale. Asubuhi saa 12 wameaga mashindano na leo wamefukuza kocha.
Lakini moja moja na watu walikuwa pungufu mzee zaidi.
Sawa, sio shida, kwani na wale si wanacheza mpira? Yaani wale ni wakubwa wenzetu. Wale hawajaanzia mchangani, wameanzia wapi wale?
Umeanzia raundi
Raundi ya ngapi? Wako sawa na sisi. Kwa hiyo kutoa draw ujue ni hatari kubwa. Yanga Azamu wameanzia wapi? Hatua ya kwanza, na mmoja kaishaga mashindano. Nafasi tunazitafuta kwa shida, lakini watu wanazichezea nafasi. Hili mimi nasema TFF wao wanaliangalia kwa makini, sio watu mnanunua magoli yanakuwa mengi, mnapata nafasi nyinyi, alafu matokeo yake mnapoteza nafasi. Nini? Sio mpira wa Tanzania.
mnachezea nafasi ambayo mlizitafuta
Ndio maana yake Simba ndio alianza kuzitafuta nafasi, akaja Yanga akazitafuta nafasi. Tumekuwa na nafasi nyingi, leo watu wanang'ang'ania uwezo mdogo. Walisema ile timu ni mbovu, tumecheza nayo sisi kwenye Simba Day tukawapiga ngapi? Mbili, si ndio? Lakini leo hii wale Azam wanasema hii timu imekutana na timu mbovu, yani Simba timu mbovu. Sisi wale tutawafunga magoli mangapi? Haya niulize,
kilichowakuta.
kimewakuta kikubwa mpaka leo hawajatulia pale. Toa huyu ingiza huyu, mswage huyu mlete huyu, si wale pale tumetulia.
Sasa hivi unasemaje sasa kwa Simba yako hii mpya kwa viongozi na mashabiki wenzako?
Sijui unanielewa? Kila idara inaenea, imeenea na imetulia. Unataka nini tena?
Lakini anaimbwa sana Debra kwenye timu yako.
Sasa wewe unamwonaje yule? Sio Debra bwana wewe. Vipi bwana? Yule sema Emmanuel Petit, kati yenu nyinyi nani alikuwa kazaliwa? Emmanuel Petit anacheza mpira.
Faransa.
Nani alimuona? Wanakula Brazil tatu. Emmanuel Petit anatingisha namna ile, ndio yule pale mtoto. Unasemaje? Una jingine? Ndio yule mtoto pale Emmanuel Petit.
Ateba leo kafanya balaa naye pia.
Sawa, si ndio wachezaji wetu? Na kilichonileta mdogo wangu leo nikwambie mwandishi wa habari ni yule Ateba. Nilikuwa nataka nimuone mwenyewe uwanjani anafanya shughuli gani. Sumaiona shughuli mpaka wamemkita pale. Unataka nini tena?
Kwa yule hata Dube anusi.
Sasa natafuta nini Dube? Sikiliza mimi nikwambie, sisi hatuchukui wachezaji ferere. Sijui unanielewa?
Elewesha kwa pelele.
Ferere si bure. Nani kavunja mkataba? Wale wote wamevunja mkataba pale. Nani amechukuliwa bure? Nisaidie, labda mimi sijui.
Nani amechukuliwa bure pale? Simba wamevunja mkataba, Yanga hawajavunja mkataba mchezaji yoyote yule, wote wamechukua bure. Chama ikabure mtazama haya, huyo nani Dube?
Bure.
Sasa bado unaniambia nini? Si wote wale hela ile.
Bareke.
Kumbe wewe mwenyewe wengine unajua ile yote blaza hela. Leo sintoweza kuongea. Na kwanza mmenivamia mimi naongea na Chagamba. Yaani nikiwa nimetulia na Chagamba, yaani anaponiuliza mimi ndio naongea vizuri. Hapa sasa hivi siwezi. Sura yangu ina aibu kwenye macho ya watu wengi, na ndio maana unakuta naongea na Chagamba.
Saidi pale ulikuwa unaelekeza pale kijiji rudi nyuma.
Sasa na mimi si mwana Simba, kwa nini nisielekeze? Maka nilimwambia kijiji mkute huyo. Amkute aende akapumzike kule, si tufurahi.
Lakini mpira fair play mzee Saidi.
Sawa, fair play wao nifunge ndio fair play. Fair play yenu huko, sio hapo na Simba. Sisi tunataka mafanikio babu. Nataka nikwambie hivi, leo hii Simba mmeiona tumecheza na kilabu barani Afrika kikubwa. Tunaambiwa sisi tuna watoto wadogo. Mmewaona? Watu wanafikia sehemu wanakosa hata jinsi ya kucheza mpira. Lete.
Lakini Mzee Saidi, pungufu kwa Al Hilal, lakini Simba kama kumekuwa na wakati mgumu kupata mabao ya ushindi leo.
Kwani first 11 umeiona? Sisi tumekuja kwenye burudani. Unajua tuna safari ya kwenda kwenye mashindano makubwa, si ndio? Tunakwenda kucheza ugenini. Sasa tumekuja kuipima timu. Je, timu yetu itatufikisha tunakokwenda kwenye ahadi? Sisi sio kama wale wengine wale. Asubuhi saa 12 wameaga mashindano na leo wamefukuza kocha.
Lakini moja moja na watu walikuwa pungufu mzee Saidi.
Sawa, sio shida, kwani na wale si wanacheza mpira? Yaani wale ni wakubwa wenzetu. Wale hawajaanzia mchangani, wameanzia wapi wale?
Umeanzia raundi hii.
Raundi ya ngapi? Wako sawa na sisi. Kwa hiyo kutoa draw ujue ni hatari kubwa. Yanga Azamu wameanzia wapi? Hatua ya kwanza, na mmoja kaishaga mashindano. Nafasi tunazitafuta kwa shida, lakini watu wanazichezea nafasi. Hili mimi nasema TFF wao wanaliangalia kwa makini, sio watu mnanunua magoli yanakuwa mengi, mnapata nafasi nyinyi, alafu matokeo yake mnapoteza nafasi. Nini? Sio mpira wa Tanzania.
Mnachezea nafasi ambayo mlizitafuta
Ndio maana yake Simba ndio alianza kuzitafuta nafasi, akaja Yanga akazitafuta nafasi. Tumekuwa na nafasi nyingi, leo watu wanang'ang'ania uwezo mdogo. Walisema ile timu ni mbovu, tumecheza nayo sisi kwenye Simba Day tukawapiga ngapi? 2, si ndio? Lakini leo hii wale Azam wanasema hii timu imekutana na timu mbovu, yani Simba timu mbovu. Sisi wale tutawafunga magoli mangapi? Haya niulize,
kilichowakuta.
kimewakuta kikubwa mpaka leo hawajatulia bwana. Toa huyu ingiza huyu, mswage huyu mlete huyu, si wale pale tumetulia.
Mzee Saidi, unasemaje sasa kwa Simba yako hii mpya kwa viongozi na mashabiki wenzako?